Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyaona katika safari ile, katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anakwenda kwenye safari yake ile, Mtume anasema marartu biqaumin lahum adfaru min nuhas, pia nilipita kwenye kundi la watu. Kundi lile sifa yake lilikuwa watu wake wana mikono yao wana makucha ya shaba, makucha marefu. Lakini makucha yao wanayafanyia nini? Yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, wanajiparua nyuso zao na vifua vyao, wanajiparua, wanajikwarua hivi kwenye nyuso zao na vifua vyao. Mtume akaona pia la ajabu, haiwezekani mtu mwenye akili timamu, mwenye akili zake zilizokamilika, akawa anajiharibu uso wake, anaharibu kifua chake. Akamuuliza Jibrilu alayhi salam, hawa ni watu gani? Jibrilu akamwambia, haulai alladhina yaakuluna luhuma nnas, hawa ni watu ambao wao desturi yao na kawaida yao, kazi yao ni kula nyama za watu. Hiyo ndio shughuli yao, kula nyama za watu. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an alipokuwa anazungumza na wenye imani alisema, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, hivi mmoja wenu anapenda na anapendezewa kabisa, anajisikia raha kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Fakarihtumuhu, bila shaka hilo kila mtu analichukia. Yaani ndugu yako amekufa, badala ya kuandaa uende ukamzike, wewe unachukua nyama unaanza kumkatakata na kumchuna na kuchoma nyama yake kuwa unakula. Kila mtu bila shaka analiona la kinyaa hilo. Lakini Mtume aliwapitia watu wao, hiyo ndio ilikuwa sifa yao, wanakula nyama za watu. Ni watu gani hao wanaokula nyama za watu? Hawa ni wale ambao wanaowateta wenzi wao. Ukimteta mwenzako ukawa unamuelezea yale ambayo yeye hayupo, unayaelezea yale ambayo yeye mara nyingine anayachukia, hata kama ni ya kweli, lakini anayachukia, wewe unamuelezea, pengine akifika unanyamaza na kujipotezea kabisa, kuonekana mlikuwa hamuongei chochote. Hawa wanakula nyama za watu kwa kuteta, tabia ambayo katika jamii ya sasa imeota mizizi. Yaani mtu aonekane kutwa nzima amekaa bila ya kuteta, inaonekana kama vile yeye yani hayuko sawa, yani hana mtu wa kuongea naye. Maana mtu anaona ili aongee na mwenzake mpaka atete, ili aongee na mwenzake aonekane yeye yuko bora mpaka amfitinishe mwenzake, amuharibie mwenzake. Watu leo wengine wanapoteza kazi, wengine wanakosa kazi, ni kwa sababu tu ya watu mmoja pengine kazi yake ni kuharibu mambo ya wenzake, na anaona pengine ndiyo staili yeye ya kujipatia kipato chake. Hebu tujirekebishe hizi tabia za kutetateta, za umbea umbea, tabia ambazo ni mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala amezisema kwamba mwenye tabia hizo maana anakula nyama ya ndugu yake aliyekufa. Tukijirekebisha, wallahi tutakuja tutapata salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tutakuwa ni miongoni mwa wale ambao wenye kufaulu tutakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala.